Thank you. Thank you. Basi vana veru, kitu ya kwanza ni kumuomba msamaha. Tulianza asubuhi, watu wamekuwa wengi. Lunyinya nende wakhwakha bandu khumalirikhanga ishikutse bandu babere banyishi sana. Jambo la pili ni kumpigia asanti khulimanya muruli mbunyishi, mmekuja kutusikiza sisi kama viongozi, but more importantly muwe na nafasi ya kusikia ujumbe wetu. Namba tatu, ningependa kushukuru vijana wetu wenye kuanzia Lunyinya mpaka Shikuse, wakati watu ambao hawajui maana ya katiba mpya yenye inazungumzia freedom of association, freedom of speech and freedom of assembly, waliwasha matairi huko na police officers wenye walikuwa misguided wakaja hapa wakijaribu kumtimua. Ninasema kongole vijana wetu vile mmewafurusha. Mrio mno, mrio mno, mrio mno. Jambo la nne, mtulie. Candidate bado anamaliza small exercise hapo nyuma, ataingia hapa anytime from 1. Number 5, vana veru yenze nenze Khalwale, nenze Dr. Boni Khalwale, bullfighter wa Kakamega, imbuli yomutaga shin shin. Ninasimama hapa kumwambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, asanti sana, wewe uko na shughuli mingi, lakini kwa sababu unaheshimu na kutambua sisi kama Waluhya, we want to promise you hii support unatupatia wakati tunachekelewa kwamba sisi hatuna umoja, wewe umesimama na sisi kwa safari ya sisi kutafuta umoja. I promise you we will one day reciprocate na pia tukufanyie mambo mazuri. Nataka kumrudishia Mheshimiwa Eugene Wamalwa, National Party Leader wa DAPK, kwamba umefanyia Seth Panyako kitu ya heshima kubwa kumpatia tiketi, kwa sababu Seth Panyako alikuwa National Vice Chairman wa chama cha Ruto, lakini Ruto akampiga tege akamwambia hamtaki. We don't know kama ni sura ya Seth ndio imemsinya ama Seth ana makosa gani. I thank you Eugene Wamalwa. Napenda kutumia nafasi hii kumshukuru. Thank you. Vijana we, DAP, DAPK. Natumia nafasi hii kumshukuru kwa niaba ya Riggy G, nashukuru Mheshimiwa Cleophas Malala na chama chake kwa sababu walikuwa na candidate mzuri sana ambaye anaitwa Edgar Busieka, lakini wakamshusha, wameinua kura zao zote wamepatia Seth Panyako. Mrio mno. Walioe, asanti ya nne ninampigia kwa heshima kubwa sana ndugu yangu gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Baluya, kule nyinyi mmetoka, mmekuwa mkiona George Natembeya akitembea na mimi, akitembea na Eugene Wamalwa, tukipigana kwamba tuwe pamoja. Ukweli ni huu, mimi siwezi kuamua kwa niaba ya Bakabras. Mwenye mle Bakabras, ila mtaamua. Mimi kama senata wenu mwenye ninamwamini, ile yenye mtaamua, mimi siwezi kuwa na tabia mbaya kama Faruk Kibet Mwenye ananyima nyinyi heshima anafikiri atakutung'arisha na ndege, na tayari ndege ya Mluya imeanguka saa hii, mheshimiwa. Hiyo saa hii ndege yenye imeanguka ni ya Mheshimiwa Hamisi kutoka Saboti kule Trans Nzoia. I want to tell you, it is not about ndege. No, it's about our people. Mika, can I have some water? It is about our people. I have decided, sio mimi mwenyewe binafsi, kutokana na wasia niliopewa mimi na Eugene Wamalwa, mimi na Musikari Kombo, mimi na Wetangula, siku 5 kabla Michael kijana Wamalwa afe, alituita kwa hospitali London, akafa 5 days later. But before then, Mike told me, Mike yakayari Khalwale, mwami wa Biswa, Musikayo wa Luya, akaniambia fanya siasa yoyote, lakini usikeuke Mluya. Ndio nimekuja hapa, nimemsikiza wote, munaniambia kwamba ili tuheshimiwe Kenya hii lazima tuonekane tuko kitu kimoja na tupitie kura yetu, tupigie Mheshimiwa Seth Panyako. Na kwa sababu mko hapa maelfu na maelfu, kama bado roho yako haijatulia, oh mwana weru, temberesia, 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 khubikura yumuluya bana beru. Today hapa ni national agenda. Tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anataka kuwa president of Kenya na anatafuta kura yetu. Tuko na Fred Matiang'i anataka kuwa rais, anatafuta kura yetu. Tuko na Mheshimiwa Riggy G hivyo hivyo, Martha Karua hivyo hivyo. Ninamuomba hivi ili fungua fungua ili good Mika, ili tulia youth, tutulie kidogo, nataka tuende haraka haraka, ili Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye anataka kuwa rais na Mheshimiwa George Natembeya ambaye anataka kuwa rais, ili asikizwe wakati anaenda Ukambani, wakati anaenda Kisii, wakati anaenda Mlima Kenya, lazima atoke huku na picture na ishara kwamba Waluhya wote ile presidency ya watu walikuwa wanachekelea Michael kijana Wamalwa, akiwemo Musalia Mudavadi alikuwa anadharau Michael kijana Wamalwa. Up to now Musalia Mudavadi hajasimama urais. Up to now Mheshimiwa Wetangula hajasimama urais. Kwa hivyo sio ukosefu wa kujua na maono mimi kuunga kijana mdogo kwangu, kijana mdogo kwangu Eugene Wamalwa na George Natembeya, because they are ready. Me, I'm not ready to be president. I'm ready to be the governor of Kakamega. Hiyo ndio kazi mimi niko nayo. Nitamletea kiti ya governor na George Natembeya na Eugene Wamalwa watajitetea kwa wenzao Mmoja wao ataingia. And Mheshimiwa Kalonzo, nisikize vizuri, wakati tunaleta Eugene Wamalwa na George Natembeya, sio kwamba tunataka utuambie nani kati yao atakuwa rais. Weka nao, zungumza nao, na sisi wenyewe tutakuambia hawa wawili ni nani anatosha unga akuwe President of the Republic of Kenya. Baluya oye! Jambo langu la mwisho, jambo langu la mwisho, Yikura is not enough kupiga. Nwakhuba ikura, mimi nitakuwa hapa, munisaidie tulinde kura. Nataka Faruk na President Ruto wahesabu kura zao za ukweli, na wakati watamaliza kuhesabu, after 5 minutes for a 2-hour period, watasikia kura ikianguka set, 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 set. Bana beru, kura hii kama Soita Shitanda angekuwa yuko hai, angekuwa amesimama, ndio anasema ile ninasema sasa hivi. Soita walitembea na William Ruto. William Ruto amekataa kupatia watoto wa Soita kazi. Mheshimiwa Malulu alitembea na William Ruto, President William Ruto amekataa kupatia Rian Injendi Malulu kazi. Vana beru, watu wote wenye wamekufa round about the same time with Malulu Injendi, MP wa Kasipul Ong'onda alipokufa, kijana yake wampatia ticket, serikali inamsaidia awe MP. Wa Malulu hakuna. Mheshimiwa Umbulire kaka Toto Cheptumo, senator wa Baringo, alipolala bibi yake wamemtengeneza minister. Wa Injendi hapana. Valioye! Mheshimiwa Dalmas Otieno ambaye alikuwa minister, wakati amelala bibi yake amepewa kazi. Wa Injendi hapana. Vana beru, msikubali nikae mjinga. Mimi kura ikienda vibaya hapa watanimaliza kwa sababu niko na kazi yao. Lakini nimesema mimi kabla nitengenezwe kazi kubwa ya rais huko na rais, nilikuwa Mluya. Kabla mnitengeneze senator nilikuwa Mluya. Kabla niwe MP nilikuwa Mluya. So kwa sababu ya kazi hii ama ingine, siwezi kukataa Waluya na Uluya. Msimame na sisi, msiaibishe Natembeya, msiaibishe Eugene Wamalwa, mwaibishe Mudavadi na mwaibishe mtu anaitwa Wetangula. Sasa naomba aspirants wote wasimame. Aspirants wote. Aspirants wote kujeni hapa line. Aspirants wote kujeni hapa. Aspirants, aspirants, aspirants. Very quickly, yes. Aspirants what?
Asante DJ, asante DJ.
Thank you.
Tuendelee.
Huyu anataka kuwa senator, anaitwa Mr. Butichi. Thank you. Butichi, move. Huyu.